Gari yangu ambayo nilishambuliwa nikiwa ndani yake tarehe 7 Septemba 2017. Baada ya shambulio lile ilibidi gari iletwe polisi kwa ajili ya kuhifadhi na kwa hatua zingine za kipolisi. Na hii gari imekuwa chini ya ulinzi wa polisi na chini ya possession yao kwa muda wote huo tangu hiyo siku. Na mimi binafsi nilikuwa sijawahi kuiona kabisa. Nilikuwa nasikia tu kwamba nilipigwa marisasi mengi, lakini nilikuwa sijawahi kuiona. Sasa nilifanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi la mkoa na afande RPC pamoja na maafisa wake, na leo wameniwezesha kuja kuliona kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nimeiona hiyo gari kwa mara ya kwanza leo, na ina matundu 30 ya risasi. Imenipa shida sana kwamba risasi zote zile zilielekezwa kwenye mwili wa mtu mmoja, imenipa shida sana. Lakini ndio hivyo. Kwa nimeiona. Kinachofuata, tafanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi ili niweze kuja kulichukua, waweze kunikabidhi na mambo mengine yaendelee, maisha yaendelee. Nafikiri kwa sababu kumekuwa na maneno maneno kwamba polisi wanalikataza, wanalikatalia, naomba niseme wazi hapa kwamba polisi hawajawahi kuwa na hilo wazo la kunikatalia kuchukua gari yangu hata kuiona. Ni tu kwamba shughuli ni nyingi, kija tunakuta wana shughuli zao na wana shughuli nyingi, lakini leo imewezekana, na naomba niwashukuru maafande wangu wa jeshi la polisi Dodoma kwa kulitunza muda wote huu na vile vile kwa kuniwezesha kuliangalia, na tusaidiane tutengeneze utaratibu wa namna ya kulichukua ili tuendelee na shughuli zetu zingine. Ya kwangu ni hayo tu.
Labda Mheshimiwa Lissu, nataka nifahamu.
Kwa sheria za Tanzania, kesi za tukio kama la kwangu ni kesi za jinai, na kesi za jinai ni mali ya jamhuri. Ndio maana kesi huwa title ya kesi huwa ni Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Kwa kesi za jinai kama hii ni ya jamhuri. Mimi sina uwezo wa kuamua kesi isifanyike, sina uwezo wa kuamua vile vile kesi ifanyike. Ni jamhuri na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, ambao wana maamuzi hayo.
Kiongozi.
Kabla sijashambuliwa tarehe 7 Septemba 2017, nilikuwa naingia na kutoka nchini sana. Mimi nimefanya kazi za kimataifa nyingi sana. Nimetembea dunia hii sana. Nilivyorudi nyumbani, nimerudi nyumbani, lakini vile vile naendelea na shughuli za kazi kama ilivyokuwa mwanzoni. Nimerudi Jumamosi ya juzi nikitokea Ulaya, na mwezi ujao naenda Ulaya mara mbili. Ni sehemu ya kazi. Sasa watu wanataka nikirudi nisitoke, imekuwa gereza nchi hii. Kwa hiyo kuingia na kutoka ni sehemu ya kazi tu, mambo ya kawaida.
Hata mi juzi nilikuwa safarini, mbona mi hawajasema? Nilikuwa Italy.
Mheshimiwa, ni lini sasa wamekuthibitishia kwamba gari yako utakuja kuichukua? Na ukishaichukua pengine unakwenda kuifanyia marekebisho ama unaenda kuifanyia kama makumbusho?
Asante. Nimewaomba kwamba wanionyeshe, Wamenionyesha na nimewaambia kwamba tutawasiliana ili tuweke utaratibu wa kuja kuichukua. Hiyo gari sidhani kama inawaka. Kwa hiyo inabidi tutafute semi trailer na vitu kama hivyo, na lazima kutakuwa na nyaraka za kuandaliwa. Gari haingii na kutoka tu kama inavyoingia na kutoka sokoni. Kwa lazima kuwe na hizo taratibu za kukabidhiana na vitu kama hivyo.
Mheshimiwa Lissu, ndo tunarudi pale.
Kuhusu kulitengeneza hilo gari lilikuwa jipya wakati nashambuliwa, na sasa hivi lina miaka kama 7 hivi. Kwa linaweza likafanya kazi safi kabisa, na mimi nahitaji gari ya kufanyia kazi. Kwa hiyo tutalitengeneza, tutafanya kazi. Ningekuwa na pesa ya kutosha ningeliweka makumbusho. Nalihitaji kwa kazi kaka. Kuna kingine?
Pengine kama kuna cha nyongeza, tumeona sasa tumemaliza haya.
Ndio.